Safari iliyowalazimu kuliacha taifa linalomiliki kilomita za mraba 947,303 na kuwafikisha katika taifa miongoni mwa mataifa yanayomiliki maeneo makubwa zaidi barani Afrika, likikadiriwa kumiliki kilomita za mraba 2,381,741. Hatimaye wamefika Algeria. Siku zilizokuwa zinasubiriwa hatimaye ndio hii siku ya leo ambayo inapaswa kuwafanya Watanzania na Afrika Mashariki yote kuangalia wawakilishi wao Yanga Afrika watakwenda kufanya nini. Si wazungumzi wengine bali na wazungumza machampioni wa kandanda wa muda wote wa Tanzania, timu ya soka ya Yanga Afrika ambayo wako kule nchini Algeria kuumana dhidi ya wenyeji wao timu ya taifa ya USM Alger ambao wapo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ni mchezo wa mkondo wa pili. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Karibu nizungumze nawe kutokea hapa Jangwani, makao makuu ya Yanga Afrika, ambapo hivi leo na kwenda kufanyika shughuli nzito. Wakati kule Algeria wakishuhudia uwanjani, hapa Dar es Salaam wenyewe wanashuhudia kwenye ile big screen. Wadhamini wa kikosi hicho cha Yanga Afrika kwenye michuano ya kimataifa wanajiita kampuni ya Haya, wako hapa kuhakikisha wanaweka big screen na kuwafanya wananchi kuhakikisha kwamba wanaoshuhudia mchezo huo kutokea kule nchini Algeria. Ni dakika 90 ambazo zinasubiriwa kwa udi na uvumba kweli kweli, lakini hapana shaka ya aina yoyote kwamba wananchi ndio ambao wanatamani kuona ile meza walioitabiri ama ile ya kupinduliwa basi inapinduka kweli kweli. Itakuwa rahisi namna gani? Yupo mmoja aliyezungumza kwamba kula kuna meza bali kuna majamvi, watakunja, wataanua ama watafanyaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa. Mchezo huo unaotaraji kuanza majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki hapa Jangwani Dar es Salaam. Mashabiki tayari wamekwisha kujianza, wale wachache ambao wana kimuhemuhe na hamu ya kushuhudia mchezo huo tayari wamekwisha kufika hapa, na shughuli yenyewe kama nilivyokuambia, kampuni hii ya vifaa vya kielektroniki tayari wamekwisha kuweka ile big screen ama kusimika ile big screen kuona ni namna gani ambavyo wanakwenda kuwaonyesha wananchi ama Watanzania kuona namna gani ambavyo wanaweza kushuhudia mchezo huo kwa siku ya hivi leo. Itakuwa rahisi kuhakikisha namna gani ambavyo wananchi wanakwenda kushuhudia mtanange huo, ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia ile big screen ikiwa tayari iko kamili gado kuwafanya wananchi washuhudie mbungi hilo la mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya mkondo wa pili, mchezo wa fainali. Hapana shaka aina yote hapa, hakuna kutoka kiume. Anayefungwa hapa amefika tamati ya mashindano, yani mashindano yanakwenda kuhitimishwa hivi leo. Anayetoka hapo basi hakikisha kwamba amemaliza kile kilele cha michuano, michuano ambayo mbilinge mbilinge zake za msimu wa mwaka 2022 23 zimejumlisha timu kadha wa kadha, lakini hatimaye zimesalia timu mbili ambazo katika timu hizo mbili wapo Waarabu kutokea kaskazini mwa Afrika kule nchini Algeria, wanaitwa USM Alger, wakiwa pamoja na wananchi kutokea Afrika Mashariki mwa Tanzania, wana Afrika Mashariki hususan nchi ya Tanzania tunaizungumza hivyo, wanaitwa Yanga Afrika. Hawa ambao tayari ni machampioni wa ligi ya kandanda Tanzania kwa msimu huu, tayari wanaiwakilisha taifa, wanawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na ule ukanda wa Sub-Sahara, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kushuhudia mchezo huu wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nimekuambia tu kwamba hapa nilipo ni Jangwani, Dar es Salaam, makao makuu, kwenye makao makuu ya Yanga Afrika, ambapo hapa pamesimikwa ile big screen kuona wananchi wanakwenda kushuhudia mchezo huo unakwenda kuchezwa kwenye uwanja ule wa Julai 5 mwaka 1962 ambao ni uwanja wa kihistoria pale nchini Algeria, kwa sababu ni uwanja waliotambulisha ama waliotangaza uhuru wao ambao waliutambulisha Julai 5 mwaka 1962, ambao huo ni miongoni mwa viwanja maarufu ambao kwa hapa kwetu Tanzania tunaweza kuita uwanja wa Uhuru, ambao zamani ulikuwa uwanja wa Taifa na sasa tunauita uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi maarufu kwa namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo naripoti na kuletea taarifa kutokea hapa Jangwani, Dar es Salaam, makao makuu ya Yanga Afrika, kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu ushuhudie namna ambavyo shughuli zinavyoendelea hapa Jangwani, lakini wananchi jinsi walivyojipanga kuhakikisha kwamba wanaushuhudia mchezo huo unataraji kuanza majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango. Nimekuambia tu kwamba kama ndo mara yako ya kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi ambapo tunasogeza kiganjani mwetu. Tufuatilie kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ukiachilia mbali na YouTube, tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Huko utapata pia updates mbalimbali. Assalamu alaikum.
Ni hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokea hapa makao makuu Dar es Salaam Jangwani, wakiwa wanaushuhudia ama tayari wamekwisha kujiandaa kwenda kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unachezwa kule nchini Algeria katika mji wa Algiers. Hapana shaka yoyote wanaifanya Dar es Salaam kuwa kama Algeria ama Jangwani kama Algeria, kwa sababu tayari wamekwisha kupanga kila kitu ambacho kinaonekana kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia mchezo huo. Saizi ninavyozungumza nawe ama unapotushuhudia ni majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo una takriban saa 2 na zaidi kuelekea kuanza kwake, kwa sababu unataraji kuanza saa 4 za usiku, lakini tayari wapo kadhaa, mashabiki kadhaa ambao tayari wamekwisha kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaingoja kwa hamu mbungi hiyo ya kombe la fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wamewekewa viti kama sehemu ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Kampuni ya vifaa vya kielektroniki, kampuni ambao ndio wadhamini wa kikosi hicho kwenye michuano ya kimataifa, kampuni haya ndio ambao wanaratibu zoezi zima hili na kuwafanya wananchi walioko Tanzania basi waende wakashuhudie kama ambavyo wanashuhudia wenzao kadhaa waliopo kule nchini Algeria ambao wamesafiri na timu kupitia ndege la Air Tanzania lililotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa nzuri kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia ripoti, taarifa na habari na namna matukio yalivyo kutokea hapa katika makao makuu ya Yanga Afrika Jangwani. Mashabiki wa soka wa Dar es Salaam Young Africans na wadau wa soka wakiwa hapa kushuhudia mchezo huo kama ambavyo unashuhudia namna walivyojipanga, lakini ni kwa uchache kwa sababu bado saa kadhaa hivi mchezo kuweza kuanza, kwa sababu wakati huu ni saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini pamoja na kwamba ni saa 1, wapo kadhaa ambao tayari wameona isiwe kesi, naweza kwenda kuwa hii nafasi yangu na nikausubiri mchezo huo kwa hali na mali ya aina yoyote ile na kuwafanya kila kitu kiwe sawa bin sawia. Wakati huo shughuli nyingine zikiwa zinaendelea za usafirishaji. Kumbuka ni jirani kidogo na barabara, kwa hivyo kila kitu kikiwa kina endelea, lakini vivyo hivyo unashuhudia, hiyo ndio ile big screen yenyewe unayoishuhudia hapo ikiwa inaonekana ama unaiona mwenyewe jinsi ambavyo unaishuhudia, kampuni wakiwa wametengeneza kila kitu kuwa sawa bin sawia. Hapo ndipo ambapo mbunge litakwenda kuonyeshwa hapo, mbunge la kombe la shirikisho barani Afrika, wananchi finali wanakwenda kuishuhudia hapo kikosi chao. Kumbuka Young Africans katika mchezo wa awali wamepoteza magoli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo hapana shaka ya aina yoyote kwamba kupoteza kwao magoli 2-1 inawalazimu ama inawahitaji kufunga zaidi ya magoli 2 ili kuhakikisha wanapata nafasi ya kutoa ubingwa huo. Hii haina kusonga mbele, hapa ndio mwisho wa michuano. Kwa hivyo wananchi wakifanikiwa kufanya hivyo basi utakuwa wametawazwa. Hilo ndio jengo la wananchi Yanga Afrika, hilo ndio jengo, hapo ndio makao makuu Jangwani. Ukisikia nyumbani kwa wananchi Yanga Afrika ni hivyo ambavyo unaishuhudia jengo lao ambalo kwa sasa limepakwa rangi na meremeta namna hii, baada ya kile ambacho wamekipata na kuweza kukishuhudia kwenye kile ambacho kimetokea makao makuu ya klabu ya soka Yanga Afrika Jangwani. Shughuli nyingine zikiwa zinaendelea kama ambavyo unashuhudia hivyo pembeni na mambo mengine yakiwa yanaendelea, lakini yote kwa yote ni mwanzo wa kulisubiri mbungi ya kombe la shirikisho Afrika fainali yake ambayo inataraji kuanza majira ya saa 4 za jioni. Itakuwa namna gani? Je, wananchi watalirejesha ama watalileta kombe Tanzania? Ndicho ambacho kinasubiriwa kutokea hapa Jangwani, Dar es Salaam. Jina langu la Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.